Namshukuru Mungu bwana.
Naam, tumekuja hapa kwenye uzinduzi wa filamu ya Siyabonga na hii ni movie ya kwanza kabisa kuwa chini ya Swahiliflix. Nini maoni yako baada ya kuiona hii filamu?
Maoni yangu ni nimefurahi sana kwa sababu zinapokuja sinema nzuri katika application ya Swahiliflix, maana yake ni kuweza kuitangaza hii app ya Swahiliflix. Kwa mimi ningependa kuambia Watanzania waweze kusubscribe hii application. Ni kitu rahisi, wapo Tigo Pesa, wapo katika M-Pesa, wapo katika Airtel Money, Halo Pesa. Kwa hiyo ni kazi kwenu tu kuweza kusubscribe na kujiunga na kuweza kuangalia sinema zetu nyingi sana, nyingi sana kupitia hii app ya Swahiliflix.
Hii ni filamu ya kwanza. Ukiwa kama mkongwe kwenye tasnia ya filamu, upo muda mrefu sana na zimekuja kampuni nyingi sana kwenye kusambaza filamu, na kuna kampuni moja ulikuwa ndo mtu wa kwanza kabisa, kama unazungumzia Steps, ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuwa signed under Steps, na kazi zako nyingi sana umepeleka pale. Sasa hivi umekuja Swahiliflix. Unadhani zile changamoto za usambazaji wa kazi za wasanii ili mradi ziweze kuwafikia walengwa, changamoto hiyo itakuwa imepungua ama imeisha kabisa?
Kwa kiasi kikubwa itakuwa imeisha kwa sababu, lakini labda tu nirekebishe kitu kimoja kwamba hawa wasambazi sinema, hawa wanaonyesha katika TV online, yani katika app. Una subscribe application ya Swahiliflix, ukiingia katika Play Store ukiandika tu Swahiliflix application utaikuta. Kwa hiyo ukishajiunga na subscribe unalipia tu hela kidogo, unaweza kuangalia mwezi mzima. Kwa hiyo kimsingi kwamba hawa sio wasambazaji, hawa wamekurahisishia kuletea kazi katika mtandao tu. Kwa hiyo tena unakuwa huna kazi ya kuweza kununua DVD, kuingiza, kuangalia, hapana. Hii tu movie inakuwa kiganjani mwako, mkononi tu. Ukiingia hapo uki download application Swahiliflix, unaweza kuona movie 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni wewe tu ujazo wako wa bando pamoja na chaji yako ya simu. Na si katika simu tu, hata katika kompyuta, hata katika TV ambazo ni smartphone, ni smart TV, pia unaweza kuona hii application ya Swahiliflix.
Gabo Zigamba amekuwa akitajwa sana ama kuchukua nafasi ama kurithi nafasi ya Kanumba. Na wewe ndio ulikuwa mshindani mkubwa wa Kanumba enzi hizo alivyokuwa hai. Unazungumziaje uwezo wa Gabo?
Gabo ni msanii mzuri sana. Siwezi kulipinga katika hilo, lakini siwezi kumfananisha na Kanumba. Unajua kila mtu ana test yake katika uigizaji. Umeelewa? Kanumba ana test yake, Gabo ana test yake. Kwa hawa siwezi kuwalinganisha na wala siwezi kusema kwamba Gabo ni mbadala wa Kanumba, never. Siwezi kusema, kila mtu ana test yake katika uigizaji. Gabo ni mwigizaji mzuri, sikatai. Kanumba alikuwa mwigizaji mzuri. Kwa hiyo kila mtu ana test katika uigizaji. Siwezi kusema Kanumba mbadala wake ni Gabo, no. Kila mtu ana test yake ya uigizaji. Na siwezi kusema Gabo ni mwigizaji mzuri, ibaki kwa hivyo tu.
Na okay, la mwisho, lini
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.